Wazee wa Kaya huko mkoani Pwani wameanzisha mpango maalum na wanuia kuweza kujihusisha na upanzi wa miti ili kupigana na tatizo la athari ya mabadiliko ya tabia nchi ulimwenguni. Vilevile mpango huo uitwao Kaya na Mazingira unalenga kutumia mbinu mbadala za kutafuta suluhu kupitia kwa jamii ili kuhifadhi bora mazingira. Suma Nzai ambaye ni mshirikishi wa muungano wa wazee wa Kaya za Mijikenda amesema Pwani imekuwa na majanga mengi ikiwemo ukame, njaa na suluhisho pekee ni kuweza kuhusisha wazee kwenye shughuli za uhifadhi mazingira. Mpango huo pia unanuia kuitambua aina ainati ya miti ya kupandwa kwenye uwezo wa kustahimili mazingira ya pwani.
Saa hizi jamii yetu inateseka, maisha imekuwa ghali, na si Wamijikenda peke yake, Kenya mzima, lakini tumeona jamii zetu wale wengine wanajipanga. Ndio saa hizi tumeanza mwelekeo wetu ambao kauli mbiu ni heshima yetu, mazingira yetu. Tunataka mazingira yetu yawe yatakuwa katika mipangilio mizuri.
Tuamini kwamba hakika tukikaa pamoja, mvua nataka itoke mbinguni na chini, mahali kama Madina tuwe mvua, ili neema isiwe kama zamani.
Amen. Amen.
Neema ishapotea, mwangaza mkali. Mungu wetu aliye juu mbinguni. Saa hii na kipindi hiki tunazungumza sisi wazee kwamba kiti cha enzi chazungukwa ni mzee.
Climate change pia sisi hapa Kaya tulikuwa tunataka kuweka ukuta sisi, tukaambiwa na mila haiwezekani, hairuhusiwi. Tukasema tunataka kupanda miti Kaya yote hii, ili ukiwa uko pale nje unajua kabisa pale ndio Kaya. Manake ikifika miaka 20 ile miti ambayo tutakuwa tumepanda itakuwa imezingira kwa mahali panaonekana kabisa this is a sacred place. Hapa ni mahali ambapo ni mahali pa wazee, huwezi kuingia tu hivi hivi.
Na tukisalia huko Pwani, kaunti ya Taita Taveta kwa muda.